Bwana, wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa kwa jina maarufu Kiparang'anda, tawi langu lipo Mkuranga Upendo, na tawi limekamilika. Na nimekuja huku kuadhimisha kwanza wachezaji wetu bora na mpya, wananchi tuwaone leo.
Bwana, ulivyojichorachora hivi inaashiria kwamba wewe yani ni kwamba umeshiba, kwamba ni kindakindaki. Alafu pia naona kadi ya wanachama.
Sasa
Bwana, tuambie kwa nini umeamua kufanya hivi na si kuamua kuvaa jezi?
Nani mimi? Mimi kila siku nikiingia hapa na siku za wananchi au mpira wanacheza wananchi, huwa sivai jezi mimi. Au sio jezi yangu kama hivi ulivyoniona, hii ndio jezi yangu. Na tunaadhimisha kwa vitendo vingi, tunamwadhimisha na Mama Samia, au sio bwana, kwa hii fatiki ya sasa, au sio, hapa Tanzania kwetu. Kama sisi wananchi lazima tuadhimishe kwenye mambo hayo.
Bwana, unazungumziaje tukio la leo, wiki hii ya mwananchi kwa siku ya leo, unaionaje namna ambavyo inakwenda mpaka sasa hivi?
Sisi kwa sasa hivi inakwenda vizuri na uwanja tushaujaza na watu bado tunaingia. Na nia na mazumuni dhamiri yetu sio hapa tu Tanzania. Tunataka tukatingishe nje kwa sababu tuna historia hiyo klabu bingwa barani Afrika kufika mpaka nusu finali.
Unazungumziaje usajili ambao umeufanya, wachezaji wanakwenda kutambulishwa sasa ambao umewasajili msimu huu?
Wachezaji usajili tuliofanya mzuri sana na wachezaji ni wazuri sana. Kama mlivyomsikia Wilson hapa kwamba amepotea, amekwenda sehemu nyingine, lakini amerudi nyumbani kwake kwa sababu yeye asingejua Tanzania sama na Yanga Afrika. Wape salam.
Wape salam.
Wape salam.
Kuna baadhi ya maneno ya mashabiki wa
Beauty beauty.
Mambo ya beauty beauty. Sawa, kuna maneno ya baadhi ya mashabiki wa upande wa pili, wao wanaponda baadhi ya wachezaji ambao mmewasajili, wanasema kwamba hamna chochote, akiwemo Morrison. Wanasema wao waliowasajili, usajili wao ni bora zaidi kuliko ninyi ambao mmeufanya msimu huu.
Tumewazoea, lakini watoto wetu, hata huyo Karume anaijenga Jangwani, baba taifa anaijenga Jangwani, alisema vipi? Wale wawili wawili wale Waarabu waliofukuzwa wale saa hizo enzi ya uhuru, au sio bwana, ndio walioiunda Simba, lakini Yanga ya wananchi. Na ndio maana tunaungana wananchi, na wananchi hata wakikukataa hata kijijini utama mji. Sasa sisi Simba tumeshakataa, sio hapa, tunakataa mpaka klabu bingwa kwa mwaka huu, sio mwaka huu mpaka mwakani. Yanga itasonga mbele. Mama Samia oh! Sasa oh! Wape salam.
Bwana, usajili mpya, uongozi mpya chini ya Engineer Hersi, una kipi cha kumwambia rais wa Yanga kwa mara ya kwanza leo hii anashuhudia tukio akiwa kama rais kwenye wiki ya mwananchi, ikiwa ni mara ya kwanza mwaka huu?
Unajua, sikiliza, wananchi wanakuwaga wazuri. Ingekuwa enzi hizo, au sio bwana, hata pale kugombea uwenyekiti kungekuwa na vurumai, lakini hivi sasa hivi umeona kaachiwa mmoja, na kama mikataba aliyoingia Bumbuli anasema kwamba nitaacha mwaka mmoja kabla kustafu niunde Yanga mpya, na Yanga mpya kaiunda, na bado itaundwa Yanga mpya zaidi ya hiyo baada tukifika klabu bingwa barani Afrika.
Anakosekana Haji Manara leo, unaionaje hiyo? Kuna gap lolote?
Nisikilize na kijimbo kidogo, na ndio maana nikamwambia Mama Samia na Lila na, kwa sababu ya nini? Ya Manara. Huwezi ukamzuia Manara kwa kosa lake gani? Huo upinzani wa wenzetu au sio usiokuwa na msingi na busara. Binafsi hizi inabidi aingilie rais wa Tanzania kwenye soka la Tanzania, Mama Samia, ili nia na mazumuni atoe ubadilifu huu ili
Kwa hiyo Manara aruhusiwe, afunguliwe.
Yaani Manara inafaa kufunguliwa. Ana kosa gani? Kosa la Bakari na Ali, unakuja wamepigana, basi waingie kufungia kwenye sekta zingine. Ndio maana kule mkuu wa mkoa kaulizwa, hajaona. OCD kaulizwa, hajaona. Mkuu wa wilaya kaulizwa, hajaona. Kwa maana hiyo kesi ya Bakari pamoja na Shomvi ipelekwe Shokolani. Wape salamu.
Kaonewa. Naam.
Kaonewa?
Kaonewa kabisa. Kwa sababu gani? Kama walijibishana, kwa nini adhabu iende sehemu moja? Tupate basi klipu ambazo zilijibishana kwamba huyu katukana, huyu kajibiwa hivi, basi tuipate basi hata sisi wenye Yanga yetu. Kwa nini wanatunyima hela kwenye siku kama ya leo?
Waache bana mambo yao bana, silete ushabiki kwenye vitu kama hivi hapa.
Manara afunguliwe tu.
Alafu Manara ni mtu mkubwa kwenye soka la Tanzania, sio Yanga, sio Simba wala nini. Amebrand sehemu kubwa kwenye soka hili la Tanzania. Kwa nini afungiwe? Hamna tatizo, kaonewa.
Wape salamu.
Unasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema anaokosea anabidi asamehewe 7 mara 70. Lakini kwa siku ya leo sisi wana Yanga wametunyima raha sana duniani. Tumemkosa Zedera Boss Manara hapo uwanjani. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kama aleta wepesi, haki itendeke, dunia nzima ijue. Tunataka haki sehemu zote. Huu uongozi wa mama una mbambamba. Popote mama alipo kama anatusikia, hatutaki mbambamba. Mama asimamie haki, Manara afunguliwe.
Mnamuomba hadi rais. Yaani wengine hawezi kutatua.
Mnamuomba rais kokote alipo, Mama Samia kokote alipo, Manara tunamuomba afunguliwe.
Wananchi wanalia
Naye binadamu ana watoto anahitaji kuishi, ndo kazi yake ile.
funguliwe wewe.
Sawa, tunamuomba, hatutaki mbambamba. Sisi wana Yanga wastaarabu tunaomba, hadi wazee ushalia, Manara afunguliwe.
Tupate hicho kitu bwana, nasikia kionjo hicho, twende.
Yelele lilele lilele, we mama unalia wewe, yelele lilele, Mama Samia unalia wewe, yelele, soka la Tanzania baba wewe, yelele yelele, Manara afunguliwe wewe, yelele, uonevu sio wa Manara baba wewe, yelele, Manara analia wewe, yelele, Mama Samia unalia baba wewe, yelele, analia Mama Samia wewe, soka la Tanzania wewe, yolele, Mama Samia analia wewe, yolele, Manara afungulie wewe, yolele, Manara afungulie wewe, yolele. Asante sana.
Shukrani sana.